Mara tuukaribishe mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya mengi yaliyo mazuri, mpaka ile Ramadhani ikiwa yafika tayari inatukuta tayari sisi tumo ndani ya msikiti na tayari ni wazoefu. Ramadhani inatukuta tayari tasbihi zimetuzoea kwenye mikono yetu, tasbihi zile kamba ile subhanallah walhamdu wala ilaha illa Allah Allahu akbar astaghfirullah astaghfirullah, tayari Ramadhani ikukute tasbihi imekuzoea mkononi. Ramadhani ikukute tayari moyo wako ni mwepesi katika kutoa kwenye mambo ya kheri, kuweza kuwasaidia wasiojiweza. Ramadhani ikukute kwenye hali hiyo, sampuli hiyo. Lakini maandalizi makubwa pia ambayo yameonekanwa kwenye miji yetu ya Kiswahili ni mtu kwamba eti ana maandalizi, anaandaa kwamba tunajiandaa kupokea mwezi wa Ramadhani, anajaza nafaka za futari store, nayo ni miongoni mwa sehemu ya maandalizi, lakini hautakiwi asilimia yako karibuni 75 80 ikawa wewe umewekeza tu kwamba mimi naandaa vyakula vya futari na yani ndio maandalizi yako Ramadhani nzima, wewe umeandaa kula. Hapo utakuwa wewe umejiandaa kula na hujajiandaa kupokea Ramadhani. Kwa sababu hiyo utakuwa wewe ndugu Muislamu umejiandaa kula, yaani kwamba umekimbilia kujaza store. Si jambo kwamba halifai, kwamba yafaa sana mtu aandae store yake ili asiombeombe Ramadhani inapoingia, afuturu vizuri na familia yake, yafaa sana hilo. Lakini pia uiandae nafsi na uchamungu. Katika miongoni mwa maandalizi yako, andaa store yako iwe imejaa futari, usipate kuombaomba, ni jambo sahihi. Lakini pia uandae moyo wako kwa ibada,